Mwijaku yuko sahihi, ila shida ni kwamba sisi wazungu wamefanikiwa kutuchomoa zile mila na desturi zetu na kutuingiza mila zao. Mwijaku hajakosea, tangia zamani kabla wazungu hawajaja, mila ya kumbetia mke ilikuwepo, ila watu hawajui kilichokuwa kinafanyika. Unavyombetia mke alafu ukapoteza kwenye ile beti, hutakiwi kumtoa mke kama mke, ila unachokitoa ni gharama za mahari uliotumia katika kumpata mke. Kwa hiyo mila na desturi au tamaduni za kumbetia mke zipo kabla hata wazungu hawajafika katika bara letu la Afrika. Na mke ambaye ulikuwa unambetia ni mke wako wa kwanza, kwa sababu mke wa kwanza ilikuwa ni gharama sana kumpata, kwa sababu ni wazazi walikuwa wanakuozesha. Kwa hiyo ilikuwa ni gharama kubwa sana. So unavyopoteza kwenye betting, so betting ilikuwepo kwenye michezo mingi tu, labda ngumi nini. So ukiona mtu unaamini kabisa wewe mtu mimi namweza, unamwambia bana, ukinishinda mimi utamchukua mke wangu. Lakini literally ilikuwa sio mke, ni gharama ya mahari iliyotumika katika wewe kumpata yule mke. So Mwijaku yuko sahihi, isipokuwa ni upumbavu wa wazungu kutuchomoa mila na desturi zetu. Tunaishi katika kizazi ambacho product ya bei rahisi kuliko zote sasa hivi ni mwanamke. Unaweza kwenda barabarani unamwokota mwanamke, lakini zamani mwanamke ilikuwa ndio the most expensive product kuipata. So Mwijaku, you are right bro, but the problem is African tumeshasahau mila na desturi zetu. Na wewe ni the best content creator. Wewe ni content creator mzuri sana. Ally Kamwe anaiga tu. Na hivyo vizee alivyovikusanya hivyo navyo akili havina, vishasahau mila na desturi. Mbona masuala ya kubetia mke, mwanamke hajazalilishwa hapa? Eti disrespect of women. Wapi imeandikwa hiyo? Wazungu wamewajaza haya maneno eti unamdhalilisha mwanamke. Amemdhalilishaje? Go back to the African culture. Hii kitu ipo. Ila inachukua kinafanyika ni kwamba ni exchange, kwamba men, ulitoa mahari kiasi gani kumpata huyo mke wako, kiasi kadhaa, au nilipe hiyo sasa. Huwezi kumtoa mwanamke. Mwanamke ilikuwa ni product ya bei ghali sana kabla wazungu hawajafika. Sio sasa hivi unapita barabarani unaokota mwanamke. The cheapest product of all sasa hivi ni mwanamke. Unaongea nini nyie? Rafiki yangu White aliwahi kuokota mwanamke barabarani na akaishi naye kwa mwezi. Baada ya kutokumuelewa akamkick out. Imagine. Ndio kizazi tunachoishi sasa hivi. Kizazi ambacho pornografia, umalaya barabarani it's a legal business, ni biashara halali. Mwijaku uko sahihi brother. Narudia tena. Ila ni watu wamekumisinterpret. Na kingine ni kwamba na wewe umeshindwa kutetea hoja yako. Kwamba it's okay Yanga ameshinda. Ulisema Simba akifungwa waje wamchukue mke wako. Mna settle the bill kwamba bana, huyu mke wangu kumpata nilitumia mahari ya milioni 10. So Ally Kamwe nitakulipa milioni 10. That's how it was being settled in those days kuna na wazee wetu. So Mwijaku hujakosea brother, ila shida ni kwamba tunaishi katika kizazi ambacho wazungu wamefanikiwa kutuchomoa mila na desturi zetu na kutuchomeka mila zao. Okay? Tunaishi kizazi gani hichi bana? Katika swala la mila na desturi, iga mila bora, acha mila mbaya. Sawa? Mwijaku uko okay, ila African wamesahau mila na desturi zao. Haujamdisrespect mwanamke. You did not disrespect your woman. She is the most valuable you can bet. Ndo alikuwa ndo kitu cha bei ghali ambacho unaweza ukakibetia. So kama ni kitu cha bei ghali umepoteza betting, you gotta pay the amount of dowry price or price bride you paid when you were married, you were marrying her. Kwani shida iko wapi? Nini na hivyo vizee? Ally Kamwe, you are the most loser. Yaani wewe ndo loser kabisa Ally Kamwe. Mwijaku, you are the smartest man. Mwijaku uko okay. Hujakosea bro. Ila shida ni Waafrika turudi kwenye mila. Kuna baadhi ya mila zetu ni nzuri. Sio hizi mila za wazungu, mwanamke ni is the cheapest. Wanawake siku hizi kama man unapata ile mwanamke lishatumika like yani body count yake. Man, body count ya mwanamke sasa hivi kudareki ukioa. Ha? Yaani kama mtumba uliokota kwa mwanaume mwenzako, kwa Mwafrika mwenzako. Imagine mtumba anaotumia mzungu alafu unakuja kwa Mwafrika, alafu Mwafrika akishautumia ndo anakupa wewe. So that is the kind of women we are having in our society right now. Mwijaku, big up bro.
You are the best content creator in country. Unajua bro, hujakosea na umekosea sana ku back off. Rudi kwenye battle, mwambie Ally Kamwe, sawa, nimepoteza beti kati ya wake zangu namtaka yupi? Alafu unamwambia kiasi cha mahari ulichotumia kumpata, unamlipa. That's how it was being settled in those days kabla wazungu hawajaja. Kumbuka, kabla wazungu hawajaja Afrika, mwanamke alikuwa ni the most expensive product. Wazungu wamekuja katika mila za kizungu, mwanamke ni the cheapest product. Fanya uchunguzi. Kipindi cha kabla wazungu hawajafika Afrika, mwanamke umpate kirahisi rahisi bro. Ilikuwa ni process. Na mke wako wa kwanza ilikuwa ni wazazi wanakuozesha, kwa sababu wazazi wanakuwa wamesha kugroom, washa kuandaa kama mwanao. Kwa hiyo wao ndo wanaenda kubargain mahari kiasi gani ndio unampata yule mwanamke. Sio sasa hivi tunaokotana okotana, unamtumia mtu miaka miwili mitatu, eti unampa na talaka na anaondoka. Kumbuka, kabla ya wazungu hawajafika Afrika, kulikuwa hamna neno talaka wala neno upendo. Neno upendo wametuletea wazungu na neno talaka wametuletea wazungu. Tulikuwa tuone katika basic za upendo. No, upendo ulikuwa unaenda kutengenezwa mbele kwa mbele. Wazungu wametuletea neno upendo na talaka. Bro, hebu angalia. Marriage is the most mess institution right now. Ni, yani ndoa ni man. The most losers are in the marriage. So Mwijaku hujakosea bro, uko sahihi. Sema ni watu wamesahau mila na desturi kwa sababu ya mamedia ambayo ya western tuliojazwa huku nchini. Na kazi ya western media ni kuhakikisha wana eradicate, wanafuta mila na desturi zetu nzuri ili waweze kutuinject mila na desturi zao, ili waweze kutunyonya vizuri. Kwa sababu mtu akisha ku convert mila zako anakutawala kirahisi. So Mwijaku hujakosea, ulikuwa sahihi, ila watu walishindwa kuelewa kwamba okay, ume lose bet, ni mnakwenda kunegotiate kwenye gharama za ulizotumia kumpata mke. Huwezi kumtoa mke. Mke ni product respectable, expensive as far as African culture is concerned. Huwezi kumtoa mwanamke. Kuna video moja nitakuja kuwaonyesha Waswahili, tuiache kwanza. But niko na Mwijaku. Mwijaku bro, hujakosea. Ila mtafute Ally Kamwe, msettle in basic of mahari uliotumia kumwoa mke wako. Atachagua mwenyewe mke yupi alikuwa anamtaka, wa kwanza, wa pili. Alafu utamlipa gharama za mahari. Ndivyo beti zilikuwa zinafanyika zamani. Beti haijaanza juzi wala jana. Huyo Yesu mwenyewe amezaliwa amekuta beti. Nguo za Yesu zilifanywa beti. Gambling sio betting. Yes. Gambling, betting ndio neno hilo hilo. Kamari sijui nini, yes. So Mwijaku hujakosea bro. Wala Mwijaku hajamdisrespect mke wake. Mwijaku amemvalue mke wake kwamba kama Simba inashinda, kitu cha gharama kabisa katika maisha yangu ni mke wangu, na mimi niko tayari kukupa. So Simba amefungwa, inabidi Mwijaku atoe nini? Atoe gharama za mahari alizozitumia kumpata mke wake. Full stop. Hawa wazee navyo vishakuwa sifuri, vimejazwa uzungu. Mwijaku hajamdhalilisha mke wake hata kidogo, ila ni Waafrika wajui walikotoka na wanakoelekea. Sasa hizo Afrika wanajazwa haki za binadamu. Angalieni watoto wenu wanachofanya. Shenzi.